Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja kwamba hapa tujengewe kituo cha polisi, japokuwa wananchi wanachukia sana vituo vya polisi au wanamchukia polisi. Sasa mimi kwa sababu ni askari wa ulinzi wa nchi hii, kwa hiyo huwa sipendi matukio mabaya yao yanatokea. Kwa mfano wakati wa sasa hivi hapa watu wamefuga, watu wana mazao yao. Sasa kuna watu ambao huwa mara nyingi wanahujumu hivyo vitu, wanaoibia kuku, wanaiba mazao. Sasa hiki kitu bila kuwepo kituo hapa cha polisi inakuwa ni tatizo, kwa sababu kituo cha polisi kiko Lugarawa. Sasa mtu akipata tatizo hapa kwa sasa hivi, yule mhalifu anakimbia, matokeo ya kumkamata inakuwa kazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, mimi nilikuwa naomba, ombi langu ndio hilo, kwa sababu mimi ni mjeda, napenda amani.
Sana tumechagua mtu mwenye busara ambaye anauelewa mkubwa. Tunatumaini kwamba uongoze hata miaka 100, lakini Mungu ndio mkubwa. Ombi la mimi kama mwenyekiti wa bodaboda, kuna vijana, kuna baadhi ya vijana tuna bodaboda, kuna baadhi ya vijana hawana bodaboda. Kwa hiyo walikuwa naomba, walitumia ujumbe kwa mimi mwenyekiti wa madereva bodaboda, wanaomba bodaboda, mikopo ya bodaboda yenye marejesho nafuu. Kwa sababu kama mheshimiwa Brigadier pale alisema vijana ni wezi, vijana wezi hawana kazi, ila kuna wengine ni tabia zao. Wenye tabia zao nitaendelea kushirikiana na uongozi wa kijiji cha Amani, tutawakamata, tutawarekebisha. Lakini na wale wenye miendo kazi, hizo bodaboda zikitoka, mimi ndio mwenyekiti, nitawasimamia ipasavyo. Nashukuru sana mbunge wetu, tunakushukuru sana, unafanya kazi nzuri. Tukiwa kwenye taarifa habari huwa tunafurahi sana tukikuona. Una vitengo vingi, sio sisi.
Wanaweza bunduki bunduki tu hapa. Mzee Simon Luoga, naona nataka kuongea, lakini mawazo yako nimeyapokea, ingawa vijana walikuwa wanafanya hivi, sasa sijawaelewa. Wazo zuri, eh? Wanaoliunga mkono wapunge mikono. Wakati mzee Simon Luoga anajiandaa.